Rashid, si unisaidie hapa.
Nahurumia huyu msichana. Nikikumbuka ile mimi nilipitia, hata mimi namhurumia, ni safari ndefu. Usimsaidie, ni ngumu.
Tired. I'm really tired of this life. Nimechoka. Nimechoka.
Usiseme umechoka mama.
Tired. Siwezi fanya kazi 3 years. Nikijua niko na bwana tutakuja tusaidiane naye, but nothing. Nasikia tu ku give up in this life. Nothing. Nothing. I'm really tired.
Usiseme hivyo.
Really tired.
Usiseme hivyo.
Sijui mahali mtoi yako for now.
I understand.
I don't know what to do. Tired.
Nakupata. Usiseme you are tired of this life mazee. There's a long way to go.
Oh, I'm tired. No, I'm tired. I feel like giving up.
Usiseme hivyo. Kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa.
Huyu simtaki hapa, huyu simtaki, simtaki, simtaki.
Eh? Ah, naomba tu turuhusu tu tuingie tu ndani hapa hivi tuongee.
Hapana, hapana, simtaki, simtaki.
Kwa nini humtaki?
Yeye ndiye ametuma kijana yangu afilisike venye amefilisika. Simtaki, simtaki, simtaki.
Ha?
Aende.
Turuhusu tu tuingie ndani.
Hapana, hapana.
Eh? Akalala.
Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Wangu.
Mtoto wake.
Mi sijui mtoto, sijui.
Wangu nilimwacha na kijana yako.
Wacha kusida ukiniambia ate mtoto, mtoto. Ulimwacha na kijana wangu ukamwacha wapi?
Uko alisema ako huku kwa.
Ukienda mahali ulikuwa umeenda, ulikuwa umeniambia, alisema nini?
Alisema
Hiyo mimi ni
Ngoja, ngoja.
ako huku kwako.
kitu yenye sijui.
Eh?
Kwangu wapi?
Mi hiyo ndio kitu najua ako huku.
Kwangu hata ni nani amekuonyesha njia ya kukuja huku?
Alikuwa ashainionyesha huku kwako.
Alikuonyesha wapi? Hebu piteni, piteni hii muende.
Mahali yako. Sasa tapita niende wapi na sijaangalia mahali mtoto
Piteni hii, mimi sitaki, sitaki.
Ngojeni tu.
wangu mahali yako.
Ngojeni tu bana.
Piteni, endeni.
Sasa tapita niende wapi?
Guy, tulieni, tulieni bana.
Endeni, sitaki, nimekwambia sitaki. Na
Mimi
Eh?
sikutambui hapa kwangu, hapana.
ama mtoto wangu ako huko nyuma, huko kwa nyumba.
Hapa. Ako wapi huko nyumba wapi? Nyumba gani?
What is happening YouTube? Mazee, karibuni sana to the piece of Umbea. Guys, it is a new day, a new episode. Guys, have you watched The Girl from Qatar? Because that is the series that ama the episode na follow up kidogo because you guys requested for it na sisi tukasema hatubahatishi. We have to make sure that you guys have the best information. So that video, it was so messy. Nakumbuka tulikuwa na Mama Rashid pale hivyo and we still had Nancy and surprisingly tuko na Nancy hapa hivi, tupige story tujue what's up, tumetoka wapi, why we are here and what brought us here. Karibu sana, vipi?
Poa sana.
Uko chonjo?
Niko fiti.
Mambo inaendelea namna gani?
Niko poa, but kwa ile story yenye nilikuwa nimepatiana ya kwanza, but sasa niko still hanging juu sita mtoi bado. Ndio nataka kutafuta mother, ndio nataka kutafuta
Songe hivi. Songe. Mother in law.
mother in law tujue kama ni yako na mtoi ama kunaendaje.
First of all, ningependa ujibu this audience. Nakumbuka the last episode mlikuwa mnagojea ni Baba Maya akuje atokee pale hivyo. But Baba Maya hakutokea. Ilikuwa around 6 kama sikosei, around 6 7 hapo hivyo. He never came and tuliona imekuwa saa 1, saa 2, saa 3 shafika hapatikani. So what we did, we just went home tukasema the next day maybe atakama kutakuwa na any communication. So but hakukuja, hakutokea hata kidogo. So that is why hatukupost the next video. So hapa hivi tumekuja kutafuta mama anaitwa mother in law.
Mother in law.
Umekuwa mkicommunicate naye?
Ah, sijaiongea naye since niende majuu. So ndio ni kwa maana nimekaa huku nione kama nitapata mtoi. Since baba tuliita baba Maya akakosa kukuja na najua kwa mother in law nimekuja saa nikuje nione kama nitapata mtoi mahali yako.
Oh, so hamna any communication.
Ah, hatuna any communication.
Na Baba Maya alikuwa anakuambia Maya ako wapi?
Alikuwa ananiambia ako na madhake, ako na madhake.
Lakini hiyo mwaka moja sijaongea na mtoi tena.
So this is the first time unaenda kutana kwake.
Eh, ndio naenda kukutana first time kwa mother in law.
Ako aje? Unajua mimi simjui.
Mother in law hakuwa ananipenda that much. So sijui kutaendaje tukikutana.
Sasa twende. So guys, what we are going to do, we are going to tuta sijui to cut ama tu, unaona aje director? We cut, huh? Sawa, wacha tupatane the other side. Subscribe, let us meet there. Twende. So guys, tumesikia ni hapa ndani. Nataka uongoze twende. Just come with us. Tuingie ndani tujue hapa nipo kwako. Ni kwake ama ni?
Hapa ndio kwa mother in law mahali anaishi.
Na umesema hujai kuja huku.
Mi sijai kuja huko lakini naonanga tu kijana anasimama pale naambia acha ingia kwa mamake dakika 2 alafu anatoka.
Hatakangi uone mamake.
Takangi nimuona hata sijai muona.
Kwa nini?
Sasa sijui reason yake ilikuwa juu ya nini.
Wow. Sasa ni hapa.
Ni hapa.
Okay, sijui kama tuko ready, lakini I hope tuko ready. Kama mko ready pia sisi tuko ready. Haya, twende basi. Tubishie. Naitwa mama nani?
Naitwa Mama Wambo.
Ndo anakuja.
Nani?
Ah, ni sisi. Yes, habari yako?
Mzuri.
Uko salama?
Kabisa.
Uko chonjo?
Kabisa kabisa.
Ah, sisi tuko na rafiki yangu. Njoo rafiki. Kuja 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 rafiki, kuja. Tuko hapa. Mimi naitwa Yuzzy na karibuni. Tuko wengi. Kani simuingie, karibuni, karibuni.
Huyu simtaki hapa. Huyu simtaki.
Eh?
Simtaki, simtaki.
Ah, naomba tu turuhusu tu tuingie tu ndani hapa hivi tuongee.
Hapana, hapana, simtaki, simtaki.
Kwa nini humtaki?
Yeye ndiye ametuma kijana yangu afilisike venye amefilisika. Simtaki, simtaki, simtaki.
Ha?
Aende.
Turuhusu tu tuingie ndani.
Hapana, hapana.
Eh?
Hiyo nimekataa.
Nancy, Nancy, tuongee tu.
Hapana. Hapana, hapa hakuna ya kuongea.
Tunataka kujua chanzo cha, because okay, obvious mimi naitwa Yuzzy. Huyu alinifikia story, ametoka Qatar. Sasa akanipea story ya vile kulienda, amekuja hapa kwako kutafuta mtoto. Mimi sijui mtoto, sasa ndio maana nataka nisikize.
Mimi hapa sijui, simjui na sijui hata huyo mtoto, sijui.
Ay, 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 ay. So turuhusu tu tuingie tuongee tusiform.
Sijui.
Unaona watu wameanza kutuangalia na unajua hapa ni area, ni home kwako sasa. Tuombe tu tuingie ndani.
Hey, hapana, hapana. Maybe nyinyi muingie lakini huyu simtaki hapa.
Eh? Njoo, njoo ndani.
Simtaki, simtaki, simtaki.
Ujeni ndani. Jeni, eh? Wacha tu tuongee tu kidogo tu, dakika 2.
Hey, hapana.
Hatutatumia dakika mingi, dakika 3, 3, 5 hivyo. At least umusikize.
Hapana, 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 hapana.
Eh? Kwa
Nasikia roho yangu ikiwa mzito. Yeye ndiye ametuma kijana yangu akae venye amekaa.
nini kijana ako vipi?
Ameisha, ameisha.
Eh?
Amekula pesa zake zote. Kushinda ni kukunywa huku na kusurura. Mimi simtaki, simtaki, simtaki.
Na si tuongelele tu hapa at least. Uniambie what is happening. Tuongelele tu hapa at least tutoke nje. Because ona tuko kwa mlango.
Hapana, anatuma nisikie roho yangu ikiwa mzito. Hapana.
Tumsikize tu. Nancy, ni nini mlifanya na mama?
Mimi hakuna kitu tulifanya naye.
Eh?
Si hakuna.
Si ma'am, si turuhusu tu tuingie at least tuongee sasa one on one.
Ai, mi kwanza nikimuona nafikiria maneno ya huyo kijana yangu.
Tukua tu hapa hivi. Eh?
Nasikia amenichokesa. Huyu amenichokesa, amenitangaza huku kwote. Kazi yake ni kukunywa, hasimamilii. Kijana yangu pesa yake imeisha. Imeisha.
Kwani kulienda aje? Kule Nancy, tunaweza ongea tu ma'am, tukae tu hata kama ni hapa. Hata tutaenda huko hata kama ni hapa basi. Tafadhali.
Lakini hapana.
Eh?
Huyu mtu, huyu nikimuona nasikianga roho yangu hapana.
Ndio tujue chanzo. Unajua? Eh?
Nakimuona nasikianga roho yangu hapana.
Naomba tu tafadhali tu turuhusu tuongee.
Hapana.
We pia yeye ni mzazi kama tu yeye amekuja kutafuta mtoto alitufikia.
Amekuja kutafuta mtoto, mtoto alikuwa wapi? Yeye ndiye alikuwa anajua mahali alipeleka mtoto. Mimi hapo siyuko na mtoto hayuko hapa.
Nancy, ulipeleka wapi mtoto?
Mtoto niliachia babake.
Eh?
Babake ndo niliachia mtoto.
Na babake alikwambia aje?
Babake akaniambia aliachia mamake mtoto.
Sasa unaona.
Mimi mama yake, mimi hajaniachia mtoto. Yeye ndiye, nyinyi ndio mkipangana ndio mlijua mahali mtapeleka mtoto. Kwa hivyo mtoto hayuko huku kwangu. Na mimi hiyo siwezi kubali aingie hapa.
Huyu unamjua kama nani?
Mimi simjui.
Sasa hivi umesema umjui, kwa nini una si turuhusu tu tuongee tu mama.
Ni sawa tu lakini roho yangu hapana.
Eh? Njoo, njoo, ingia tu.
Roho yangu hapana.
Ingia tu. Ha? Usiogope. Hata tuingie tu kidogo tu.
Leta njoo. Naomba tu hata kama ni hapa hatutapita hapa. Hata kama ni hapa basi. Ndio tujue vile kulienda.
Hapana.
Na ndio pia watu naona pia wanajiongelea hapa hivi. Just ma'am, mimi nataka kujua. Okay, huyu Nancy alinipea story yote. Unaona? Akanielezea from A to Z. Na ndio maana tumekuja. Tumekuja kutafuta mtoto.
Mtoto. Mtoto wa nani?
Mtoto wake.
Mtoto wake mimi simjui.
Maya.
Simjui. Yeye wakienda na wakipangana kuenda mahali alikuwa, mimi sikuwa na hawakunijulisha. Na mbona anatumwa huku kwangu akuje atafute mtoto huku kwangu?
Nancy, si uniambie vile kuko.
Mi for sure, I don't know, mi sijui nisemeaje. Mi alikuwa ananiambia mtoi ako kwa madhake na ako safe na ako poa. Sasa mi nikifika hapa nasikia another story. Mi sasa sijui nisemeaje.
Okay, ni Baba Maya alikuwa amekuambia ako huku kwa mama.
Alikuwa ameniambia ako huku.
Huyu Nancy ametoka Qatar like sijui ni siku ngapi. Alilala.
Na mbona hawakunijulisha akienda? Hiyo ni kitu alifanya kisiri kama mimi sijui.
Okay.
Sasa akikuja huku mimi najua kijana yangu alifilisika. Hayuko, hata simuonangi siku hizi. Mimi akiniambia kuhusu mtoto mimi sijui.
Yeah.
Na hiyo siwezi kubali, nimuweke hapa aende, anitafutie kijana yangu aniletee.
Sasa unajua ametoka kaka, sijui kama unamwangalia, hakurudi na anything.
Hivyo tu.
Alitumia kijana yako pesa yote akiwa Qatar.
Pesa gani?
Akiniambia mimi sijui.
Mimi ni pesa gani mimi ananiona nazo nimeletewa na huyo kijana yangu? Hakuna. Hata ukijiririsha, sitakuvumilia. Utoke uende ukuje na mtoto yangu. Kama unataka tukae chini, uende ukuje na kijana yangu tuongee.
Nancy, kulienda aje? So that
Sina kuambia mi sijui anything. Mi alikuwa ananiambia mtoi ako na mamake na ako safe na ako poa. Mi sijui zaidi ya hapo.
Umepata mtoto wapi hapa?
Mi aliniambia ako huku kwako na ako poa.
Huku wapi? Huku wapi?
Mi sasa sijui kunaendaje.
okay, ebu anasema mkienda Qatar amukumwambia.
Hawakuniambia.
Mi sikumwambia, lakini mi nilikuwa jua kijana yake baba Maya atamwambia nimeenda majuu. Mkesa na yeye alisema ataka na mtoi. Sasa sikuwa najua atamleta huku. Mi aliniambia ako huku. Sasa sijui kunaendaje.
Na mbona wewe? Juu ulikuwa mmepangana na ukiona hii kitu ikifanyika, si mlikuwa mnafanya kisiri ndio nisijue? Kama mungekuwa mkipanga vizuri, ungeniletea mtoto uniambie maadhe, niangalilie huyo mtoto, hata kama atakaa na baba yake, nijue umeenda na mimi mtoto ako safe.
Yeah. Kwa okay, wewe walikuambia aje bibi enda?
Hawakuniambia mimi, hata nilikuja kujua alienda. Sasa so kukuja kuniambia ati anakuja kutafuta mtoto hapa, mi hiyo ni kitu yenye sijui. Juu hata huyo mtoto simuonangi huku na huyo kijana wangu. Hata sijui huyo kijana wangu nilimuona lini mwisho.
Kwani hakujangi huku nyumbani?
Hakujangi.
Okay.
Hakujangi.
Okay, before uende Qatar mlikuwa aje na relationship na yako na bwanako?
Tulikuwa tu perfect. Hati ni yeye alinizindikisha hadi airport plus mtoto. Tulikuwa tu sawa. Hatukuwa na any issue.
Okay, wewe ulikuwa umeintroduce hapa kwa mama?
Bado sikuwa nimeintroduce.
Ile dawari hakuna.
Hakuna.
Okay, goja, goja. I want to know, uliletewa huyu ukaambiwa ni nani kwa kijana wako?
Walikuwa wamekuja once na wakaenda, sijai waona tena. Juu hata wakati alipata hiyo mimba na akajifungua, sijui kuliendaje, juu hata sijai julishwa. Hata sijui huyo mtoto unasikia nikisikia hata anaitwa Maya, simjui, ni mtu mwenye siwezi kukwambia ni huyu. Na mbona anakuja kutafuta mtoto hapa? Kama hawakunijulisha hata wakati mtoto amesaliwa.
Lakini si Baba Maya ni your son.
Hata kama ni my son, hawakunielezea hiyo yote. Si ni kama unaona sasa, ni kama ule msichana anaokotwa na huku analetwa, unaonyeshwa wanzi na hiyo hujui? Hujui?
Sina kwa ngumu jamani. Hakuna kitu kingine ulikuwa umeambiwa yake.
Hakuna kitu ingine. Mimi wakati walienda hivyo, hata kuzaa kwake alipikiwa na wamama na huko mimi sijui. Hata wamama na huko ndio wamama na huko ndio walikuwa wananiambia ati nimesaliwa.
Lakini ulikuwa umejua amepata mtoto.
Nikamwambia mimi sijasaliwa, juu si ni mtu mwenye sijaletewa. Siwezi kubali kitu kama hiyo. Sasa akuje aniambie ati anakuja kwangu na kijana yangu hata yeye mwenyewe simuonangi. Sasa sijui venye akienda alikuwa amepangana aje.
Wow. Nancy, ebu ongea. Unajua nataka uongee.
Mi sina.
Umeniambia mkwangi good terms. Mimi ameniambia mkwangi good terms. Mimi sijui nini lili happen and I want to know. Do at least tukusaidie. The only solution hapa ni kuongea, kusema from A to Z.
Mi nishasema everything that I know. Mi sina la kusema more than.
Unaweza sema hiyo kitu mbele ya mamako?
Mi naweza sema.
Ah, sema.
Mi nimekuja tu kwake once. Hivyo vile amesema ni ukweli. Once. Kutoka hapo vile nilishika mimba hatujaimwambia, hata nikienda hiyo Qatar hatujaimwambia. So najua tumefanya everything in a mess, lakini mi nilikuwa ninajua mtoto ako huku na ako sawa na ako safe. Sasa hii tukikuja nasikia hayuko huku. Sasa hata mi I'm very confused. Sasa sijui nianzie wapi nimalizie wapi.
Okay, pesa ya kwenda Qatar ulilipiwa na nani hizo mavisa na matiketi zote?
Nilipiwa na kijana yake.
Baba Maya sasa.
Eh.
Okay. Hey, hey. Where am I not getting? Nini alafu kukaenda aje?
Sasa mi after all that processing, sasa ndio mi nikaenda Qatar juu nilikuwa nimemconvince mtoi akae na brother yangu. Akakataa na akakataa akakataa, akasema yeye na mtoi watakuwa safe. Sasa nikirudi after that 3 years kwa ile episode ingine nikaelezea story yangu. Sasa hii kuja hapa ndo nasikia mtoi hayuko hapa. Sasa sijui.
Okay, mlikuwa mna communicate na mom before hata uende, because before mpate mtoto that is a long time. Si 9 months before ukiolewa ile time mlikuwa mmekuja huku, mlicommunicate na mtoto?
Tuliongea tu for 1 year.
Hapo kuongea?
Hatukuongea, hawakuniongelesha. Mi hata sina kwambia hata ni kitu sasa hata namuona nasikia vibaya juu nashindwa mtoto wangu ako wapi? Huyu amekuja na amejileta na miguu yake, mtoto wangu na yeye. Hiyo uchungu ndio niko nayo ya mtoto wangu.
Kwa.
Kama anataka tukae chini tuongee, aende akuje na kijana yangu wakae chini hapa tuongelee hiyo maneno, waniambie mbona walinifanyia hivyo, nasikia maneno ingine na huku chini na huku nje na wa mama wengine. So kama si hivyo hakuna kuongea na hakuna kumuelewa.
Na kijana yako, okay,
Hata sijui, hata simu hapigangi. Hapigangi.
hey, hey.
Hapigangi. Sasa hata sijui, hata kutembea hatembeangi huku.
Hata kutembea akaja kuja.
Hata mahali walikuwa wanaishi ni kama walihama. Mi sijui hiyo.
Wewe time yenyewe mlikuwa mnaishi uliambiwa aje kwa hiyo ploti?
Niliambiwa walihama na majirani. Na alikuwa na mrembo na wamekaa na huo mrembo for long. Sasa kutoka hapo sasa
So alioa bibi mwingine.
ni kama alioa tena.
Unasikia story?
Na kama sasa wameoa, si basi akae na huyo mwenye anaonelea, huyo ndio mzuri. Juu huyo kama hata yeye sijaletewa. Sasa sijui venye kutaenda. Sijui kama ako na bibi wawili huyu na huyo. Sasa sijui wote wote wachanganywe.
Okay, lakini si ulikuwa unajua huyo ni bibi yake mama? Si ulikuwa
Aliletwa hapa once. Sijai muona tena. Sasa unaona kitambo wakae na yeye abebe hiyo mimba miezi 9, alete mtoto akae, mtoto akue hiyo kiwango ya kuachwa ndio aende huko Qatar. Sasa si unaona hiyo ni muda mrefu. Mbona hawakufikiria wakuje waangalie mama yao? Mama yao anasikia maneno na huko. So hata akioa ni better. Mi sijui huyu, siwezi sema ati ninamjua. Simjui juu hajai kuja mbele yangu, sijai oletewa hata wazazi wake. Hata mtoto akizaliwa wanasema ati ni mimi wameita, nasikini si mimi. Juu ni mtoto mwenye hata sijai muona. Sasa nitakubali aje huyu ni bibi ya kijana yangu?
Na huyo mwenye unasikia wako na msichana wake ni
Hata sijui na yeye mahali wako. Sijui.
hiyo ploti mlikuwa mnakaa uliambiwa aje?
Majirani waliniambia alikuwa na mrembo huko ndani na wakakaa naye, then wakakuja later wakahama. Sasa sijui walihama wakaenda wapi.
Hakuna kitu ulipewa yoyote, any the details mpaka na caretaker.
Hakuna, hakuna. Ni lakini neighbors ndo hiyo information ndo alinipatia.
Na nani sasa?
Neighbors.
Oh, jirani. Hiyo plot mlikuwa mnakaa, kwani mlikuwa mnakaa watu wangapi?
Tulikuwa tunakaa watu watatu.
Sasa wewe na hao wengine.
Na hao majirani wawili.
So alioa bibi mwingine. Lakini mtoto alikwambia kwa mamake.
Alioa.
Mama, tupatie tu mtoto.
Mimi sina mtoto. Kwa nini nidanganye niko na mtoto? Kwa nini hata nifiche hata huyu kijana wangu? Ukisikia nikilia, kubali sijamuona hata huyo kijana wangu. Hata saa hii ukiniuliza huyo kijana wangu mwisho tulionana na yeye lini? Sijui. Ni karibu miaka sasa karibu 4 inaenda kuisha kama hatujaionana na yeye.
Na kwa hivyo mwaka mmoja ulishika mimba, alafu tatu, as in miaka 3 ulikuwa Qatar.
Alikuwa Qatar.
Nilikuwa Qatar.
Na hawakunijulisha. Mbona hakuwa na communicate na mimi ani hata simu? Simu kwani kwa simu ya bwana yako hakukuwa na jina yangu? Uchukue simu useme madhe halo.
Mbona? Si mnaona mlikuwa mnajifichia? Hiyo ni kunijifichia. Na mimi siwezi kubali maneno kama hiyo. Mimi ni mzazi, ni yes, tayari nimezaa, but siwezi kubali maneno kama hiyo.
Unajua mimi sijui ni kupoteana. You guys sijui ni aje. Ma'am, tumekuja kwa upole.
Yeah.
Tunataka kujua mtoto wako wapi because alikuja akalala
Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Mi sijui mtoto.
mtoto wake.
Wangu nilimwacha na kijana yako.
Sijui. Wacha kusida ukiniambia ate mtoto mtoto. Ulimwacha na kijana wangu ukamwacha wapi?
Uko alisema ako huku kwa.
Ukienda mahali ulikuwa umeenda, ulikuwa umeniambia, alisema nini?
Alisema
Hiyo mimi ni
Ngoja, ngoja.
ako huku kwako.
kitu yenye sijui.
Eh?
Kwangu wapi?
Mi hiyo ndio kitu najua ako huku.
Kwangu hata ni nani amekuonyesha njia ya kukuja huku?
Alikuwa ashainionyesha huku kwako.
Alikuonyesha wapi? Alikuonyesha wapi?
Okay, mlikuja huku once.
Nilikuja huku once, lakini time tukipita tukitoka home ananiambia acha pita salimia madhake dakika 2 alafu
Uh-huh.
Hapana, mimi hiyo sijui.
tunaenda. So mi nilikuwa najua madha ako na mtoi ako na madhake.
Nilikuambia, kwa hivyo ilikuwa na mpango.
Mbona wewe ulikuwa unafichwa?
Ilikuwa na mpango.
Mi sasa
Ulikuwa na mpango ya kuchukua kijana yangu umpeleke mahali ulikuwa unataka kumpeleka. Na mimi kwanza huku simutaki, mtoke muende. Ni akina nani hao umeniletea wanatuchukua picha hapa?
nitatoka. Mi nimekuja wanisaidie.
Unanichukulia watu na huko nje unaniokotea watu wakuje watuchukue video.
Nimekuja wanisaidie kutafuta mtoi mali yako.
Ni nini mbaya na wewe? Mtoto wako nini? Nini?
Mtoi mali yako.
Hebu piteni, piteni hii muende.
Sasa nitapita niende wapi na sijaangalia
Piteni hii. Mimi sitaki,
Madam, ngoja tulie.
mali mtoto wangu mali yako.
sitaki. Piteni, endeni.
Ngojeni tu bana.
Sasa nitapita niende wapi?
Guy, tulieni, tulieni bana.
Endeni, sitaki, nimekwambia sitaki.
Mimi ni
Na sikutambui hapa kwangu hapana.
mtoto wangu ako huko nyuma, huko kwa nyumba.
Hapa ako wapi huko nyumba wapi? Nyumba gani?
Sasa mimi si aliniambia ako huku kwako.
Ako huku kwangu wapi?
Sasa mimi nifanye huko kwa nyumba.
Mbona hakukumchukua ampelekee mtoto sister yako?
Sasa si hiyo miaka 3 mimi nilikuwa najua ako sawa.
Miaka 3 gani?
Ya huyu mali kwa fanya kazi.
Wewe umesainipigia simu ama ukajua mtoto wako anakulanga nini ama anakunywaga nini?
Sijai, najua hiyo ni mistake lakini sasa nifanye.
Basi kanyangeni nje, kanyangeni. Piteni.
Hapana, lazima nitoke na mtoto.
Piteni muende, simtaki, simtaki.
Ona. Unajua kuna vitu mnaficha, mimi sijui ni nini na happen.
Hapana. Ni nini inafichwa? Wao ndio wananifichia. Anakuja ati hapa ananiletea watu, ananichukua picha. Mbona ananiletea watu? Na yeye ndiye anajua mpaka huyo kijana wangu mahali yako.
Hawa ni wamekuja kunisaidia kutafuta mali mtoi yako.
Kukusaidia nini? Akina nani?
Hawa unaona hapa.
Hawa ni mabradha zako ama ni akina nani? Ebu toka uende.
Hawa ni watu wa media. Sasa nitatoka
Toka, toka.
Ngoja kidogo mama,
Enda, enda.
niende wapi? Nitatoka niende wapi?
usitufukuze, usitufukuze.
Hapana. Si
Tafadhali tu.
Nitatoka niende wapi?
huku kwangu. Ebu tokeni.
Nataka kuangalia mtoi mali wako.
Tokeni, tokeni.
Tulieni, tulieni bana.
Nataka kutafuta
Hapana.
Wacha tu tujue, tutafute solution.
mali mtoto wangu mali yako.
Juu kuongea tu kweli tumetoka mbali yake.
Hata kama mmetoka mbali, mimi sitaki kujua.
Unajua mistake yenye ashaifanya ama yeye ashaikufanyia.
Sitaki. Mistake gani?
Ma'am, unajua obvious huwezi kuwa mkali for no reason.
Hapana, hapana.
Huwezi kuwa tu mkali hivyo tu. Labda kuna kitu imehappen ndio.
Afadhali angekuja kama amesikana na kijana yangu hivi, lakini si akuja aniambia ati mtoto wangu ameletwa huku, hapatikani nini?
Kijana yako hapatikani. Kijana yako hapatikani.
Hapatikani nini?
Ni mteja.
Wewe ndio unajua
Ameniblock.
Okay, ni nini mlikuwa
Sasa nifanye?
mahali mlikuwa mnapigania simu.
mnafichana?
Mimi sasa nifanye?
Mbona saa hii umekuja huku Kenya ati ndio amekusimia simu? Kwa hivyo si unaona kuna mpango yenye ilikuwa? Mimi sijui.
Juu tulikuwa tumekosana wiki 2.
Sasa si unaona?
Sasa nikaamua kuja kumsurprise.
Shida ni ya nani? Shida ni ya nani? Ni yangu ama ni yenu?
Sasa nimekuja kuangalia huku mali mtoto wako, aliniambia ako huku.
Bwana yako alikuwa na namba yangu ya simu. Mbona haukuchukua simu unipigie uniambie madhe kuko hivi na hivi na hivi? So, hebu kanyangeni chini.
Goja, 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 goja.
Kanyangeni, kanyangeni nje.
Goja, goja. Ati mlikosana wiki mbili. Goja, goja kidogo tu ma'am. Ati mlikosana wiki mbili. Mlikosania nini?
Issues tu kidogo kidogo alafu akaniblock.
Give issues gani, gani? We want to know because tunataka kujua ukweli.
Nikimuuliza tu stori za dom ali amepeleka ama ameweka biashara gani, ananizimia simu, ananidanganya kila saa. Alinipigia tu building moja once na akanitumia nini ya garage mara moja. So nikimuuliza yu lenga hiyo story. Sasa na amejenga
Alikwambia ameweka garage. Na akakwambia anajenga. Kwenyu ama kwao?
kwetu sasa.
Oh, kwenyu mkaange na yeye.
Kwenu sasa mkaange. Na mimi hapo ninaingililia wapi? Na hiyo ni maneno yenu mlikuwa mmejifichia, hamukuwa mnataka kuniambia. So, haufai kukuja mimi kuniambia ati imeenda ilikuwa juu hata huyo kijana kusema ukweli hii ni mwaka ya 4 inaenda kuisha, sijai muona. Saidi unakuja hapa ukijiririsha jiririsha ati nikupe mtoto. Nikupe mtoto, mtoto mgani? Mtoto huyo amewekwa wapi? Mimi masida simetukura simetukaba hapa. Na hao watoto wengine na alikuwa tumeongea na yeye akienda sijui afanye nini nini. Mbona sasa hii unakuja kulia ati mimi ndio niko na mtoto wako?
Mimi aliniambia mtoto ako huku. Mimi aliniambia uko na yeye.
Ako huku wapi? Ako huku wapi? Unataka nipigie mapolisi simu wakuje wakushike?
Wanishike kwa nini na mimi natafuta mtoi wangu? Si niko na right ya kutafuta mtoto wangu na aliniambia ako huku.
Unatafuta mtoto mgani? Kwani mimi ndio nilikuwa nakaa na mtoto?
Aliambiwa mtoto bwana boy goja, bwana wako alikwambia mtoto wako kwa mama yake.
Ako kwa mama yake na ako sawa.
Wa period of how long? Ama alikuwa na kuna time ushaiongea naye na video call?
Nishaongea na mtoi hiyo miaka 2. Hiyo mwaka ingine moja Kumuuliza mtoi ako wapi, ako wapi, akaniambia mtoi ako na mama yake, mara ako busy, ako busy, ako busy, hawezi enda kwa mother yake. Sasa mimi sasa ningefanyaje?
Sasa hapo naweza jua nini? Ni nini hapo naweza jua?
Mimi aliniambia mtoi ako kwa mother yake.
Hebu tokeni. Piteni hii.
Ngoja ngoja.
Piteni hii ama nichote ile maji nimwagilie ndio muende mkiwe mbaridi.
Hapana. Sasa utatumwagilia maji na ni mtoto natafuta.
Unatafuta mtoto kwani ulikuwa umeambiwa mtoto atakuja kufichwa huku? Si hapa.
Mimi aliniambia ako huku kwako.
Si hapa na mtoke.
Sasa niende wapi bila mtoto?
Mutatoka ama hamtoki?
Alisikia uko na mtoto.
Mutatoka ama hamtoki?
So, hapana bana.
Mutatoka ama hamtoki?
Hapana.
Mutaenda.
Aya, tutaenda mama.
Mutaenda. Nataka mtoke.
Hapana, tunaomba tu.
Sasa mimi sinatafuta mtoto wangu, sasa nitoke niende wapi?
Si hapa.
Wapi?
Utaenda kumtafuta mahali mliachana na bwana yako.
Mimi aliniambia ako huku kwako.
Si hapa.
Eh?
Nimekwambia si hapa.
Mimi aliniambia ako huku kwako.
Si hapa.
Sasa nitoke niende?
Na nitamumwagilia maji.
Si mtoe tu mtoto bana.
Hapana.
Eh?
Sasa niende wapi jameni?
Nitamumwagilia maji.
Ha? Mama, hapana bana.
Mutatoka. Mutatoka ama hamtoki?
Mama, ngoja. Tunataka tu kutafuta solution.
Mutatoka. Solution gani?
Tunataka tu kutafuta solution
Ya mtoto, ya
Solution gani? Solution
ya mtoto bana.
mtoi,
gani hiyo?
Wewe ndio ulihusika na mtoto.
ya mtoi wangu na ni yako.
Mi hakuna mahali nahusikana na mtoto. Juu hata huyo mtoto simjui. Simjui.
Eh? Si ulikuwa umeonyesha huyu kama bibi ya kijana yako.
Hata huyo mama yake aliletwa siku moja.
Vizuri, tuongee tu vizuri tu uniambie.
Aliletwa siku moja na sijai waona tena. So kwa hivyo akanyange. Simtaki.
Ona, si tuongee tu like vizuri, tutafute kupata solution.
Mi sitaki kuongea.
Obvious.
Kama kijana wangu hayuko hapa, hakuna kuongea tunaongea.
Si wewe mnaongeanga na yeye.
Tunaongeaga na yeye lini? Mimi hata namba yake sijui.
Kwani mbona hadi huyu?
Walibadilisha. Sijui hadi huyu. Hebu muulize kama ako na namba yangu.
Ni nini ulikuwa na namba ya mama?
Mimi sina.
Mlifichia nini sasa?
Alafu ukuje uniambie tukae hapa chini hata tuongelelea.
Sasa mimi si kijana yake alisema ataambia mama yake.
Ni nini tunaongelelea?
Eh? Lakini si unamjua?
Hebu tokeni, simjui.
Si unamjua mama? Ah.
Simjui, piteni.
Si uliletewa huyu ukaintroduciwa.
Nimesema simjui, kanyangeni.
Ndio nasema uliletewa huyu ukaintroduciwa kama bibi ya kijana wako.
Waliniambia na wakatoka wakaenda. After 4 years. Saa hii ndio anakuja kuniambia tena anakuja kutafuta mtoto kwangu. Hapo si yuko.
Unajua sasa yeye, ona mama, sikiza ile information huyu alipewa, aliambiwa that mtoto ako kwako.
Na atoke aende. Ako kwangu.
Eh.
Ako kwangu.
Naomba tu msikize tu.
Mimi hata huyo mtoto namjua, simjui.
Maya aliambiwa na bwanake mtoto ako hapa nyumbani kwao, kwa mama yake.
Kwa mama yao.
Sasa unaona sisi tumekuja tu kuangalia kama basi mtoto ako huku, unaona?
Acha nikwambie, mimi kama mama mzee kama mimi siwezi chukua mtoto nikuje nifiche hapa.
Eh?
Saa hii ningekuwa nimemchukua na nimemleta hapa. So kama unataka mtoto wako, mwende mkamtafute mahali mlienda. Ukikuja mahali utapata kijana wangu, ukuje pamoja na mtoto wako. Full stop. Na mimi sitaongea tena.
Na sasa mtoto nitamtoa wapi?
Mimi sijui mahali utapata bwana yako, hapo ndio utapata mtoto wako. Uniletee mtoto wangu hapa ndio upate mtoto wako. Mi hapo si yuko.
Kwa hivyo unajua mahali mtoto wako.
Sijui mahali mtoto yuko.
Si unasema akuletee mtoto wake wako na
Aniletee mtoto wangu, akiniletea mtoto wangu na huu wake atatolewa na bwana wake mahali walienda ama wamesikana na huyo bibi mwenye ameoa. Mi hapo sijui.
eh?
Sijui.
Huyo aliniambia mlikula pesa na mtoto wake, na mtoto wako.
Mbona huyu mahali mi hakuna pesa wamesaini. Sina kuambia hata simu wamebadilisha namba. Hasinanga namba yao. Yenye nilikuwa nampigia haingii. Haingii. Mbona saa hii anadivatiwa huku kwangu ndio ati akuje atafute mtoto?
Sasa unajua ni kijana wako alikuambia, alimwambia.
Hata kama alimwambia
Ni kijana yake, ni kijana wako alimwambia.
na sikatai.
Akamwambia mtoto wako kwa mama. Unaona? Sasa mimi unajua, eh?
Lakini alipewa hii maneno, alipewa na watu wa plot. Hajapewa na kijana yangu juu mwaka mzima hawajaongea na kijana yangu.
Okay, nani alikwambia?
Hata mimi within 4 years hatujaonana na kijana yangu. So sijui anakuja kunitafutia nini hapa. Fenye alichukua kijana yangu, waende wakae tu hivyo. Mimi hivyo sijui. Mimi hiyo sijui. Sijui na siwezi danganya. Hiyo ni kitu yenye sijui. So saa ile nikimuona hapa naumwa, nasikia uchungu. Mbona yeye ananikujia na hajakuja na kijana wangu, anakuja kunidai mtoto wake.
Kijana yako hapatikani.
Mtoto wake nimtolee wapi?
Sasa mimi nitamtoa wapi pia mimi juu hata yeye hapatikani.
Utaenda tu fenye umeingia, uende utanitafutie kijana wangu uniletee. Hivyo tu.
Okay. Hmm? Nancy, si uongee na mama.
Yes. Mimi nishajaribu kumwambia kuniconvince hataki kunisikia. Sasa nifanyaje?
Mimi hapana, mimi siwezi sikia.
Yeah.
Kama sijapata mtoto wangu na wewe unatafuta mtoto wako, mimi siwezi kubali.
Mama, sisi hatuna ubaya, tunataka tu kujua mtoto uko wapi.
Hiyo ni kitu yenye siwezi kubali. Hata kama hamuna ubaya, na mimi sijui mahali mtoto alienda na baba yake. Hata saa hii ndio nakuja kusikia ati ako na mtoto anakuja kutafuta hapa, mtoto mwenye sijailetewa nimuone.
Nasikianga aliitwa jina yangu, sijui hata ni mtoto anakaa anafanana aje. Na ati anakuja kutafutwa kwangu. Hiyo unaweza kubali hata kama ni wewe? Juu mlitafutwa na huko mkuje mnichukue pisa hapa. Sijui ni mlisifanyia nini.
Unajua sisi kenye tunafanyanga, alikuja akatupatia story.
Ehe.
Alikuwa analala kwa street, kwa beshte yake pia anamfukuza. Unaona? Mimi hiyo ndio kazi nafanyanga online.
Na sikatai.
Unaona? Akakuja akanipigia simu akaniambia mtoto wa
Na hiyo yote sikatai, lakini huyu nilimchukia juu ya kurandaranda huku akikunywa, anapatikananga na huku na wanaume. Mimi hapo, mimi na yeye tukatokanwa na sijaiitanishwa na yeye tena. So mimi mahali walipatana na huyo kijana wangu, aende amtafute aniletee kijana yangu, hivyo tu. Lakini mtu wa kurandaranda mimi sitaki.
ulikuwa unakunywa pombe mbele ya mother in law ama anasi.
Si mbele ile
Okay, wewe mwenyewe ulikuwa unakunywa pombe ama anakuwekelea makosa?
ni kuniekelea, si
Mi sikukuwekelea. Hao tu wenye ulikuwa unakunywa na wao, si nilikuwa naambiwa wamama wenzangu, mimi ni mtu mwenye amekomaa, lakini hapana, hapana, hiyo hapana.
Kwani come on. Ulikuwa unafanya hizo story zote ukijuanga mother in law yuko ama nini?
hapana, mi sikuwa that drunkard. Nilikuwa only just once, ile tu mara moja na marafiki.
Na mbona ulikuwa unakunywa hiyo mara moja na marafiki huku unajua umeoleka?
Hiyo
Si ulikuwa unajua umeoleka? Hufai kufanya maneno zingine ukiwa umesaa kuwa umeoleka. Ukioleka ujue we ni mwanamke wa boma. Vitu zingine zenye ulikuwa unafanya na hapo mbeleni wachana. Sasa ukienda ukikunywa kunywa hivi hivi, unakuja unaambiwa na wale wa mama wengine, sasa huyu ndio bibi ya kijana yako mwenye ameolewa aletwe kwako. Huyu mwenye ana shida na wanaume akikunywa kunywa na huku kwa barabara akianguka anguka. Hiyo ni nini sasa? Mimi unaenda na huko kwa barabara ukinihaibisha kunihaibisha kunihaibisha. Hiyo hapana. Hiyo hapana, hiyo nimekataa. Na sitaongea tena. Nitamfukuza huku, nitamburuza huku na maji.
Tafadhali tu usitupige.
Hapana, hapana.
Usitupige tu.
mimi naomba tu ujaribu kuniongelesha hata kama ni kijana yako.
Usitupige, usitupige.
Ajue mali atanitolea mtoto.
Huyo kijana wangu. Huyo kijana wangu. Si mlibadilisha namba? Wakati ulienda Qatar, si mlibadilisha namba? Ndio nikipigia kijana yangu nisijai msika. Na saa hii unadirectiwa na huko mahali ulikuwa unakaa kwa hiyo plot yenye ulikuwa unakaa, ukuje utafute mtoto hapa. Hiyo hiyo hapana.
Usi.
Hata nikikuonyesha kwa simu mimi sina namba ya huyo kijana wangu. Hata saa hii nikimpigia imezimwa. Tunasaidiana na nyinyi aje? Yes, ni mtoto wangu lakini naumwa. Alienda aje? Na ni wakati mlisikana na yeye ndio akatoka akaenda.
Sasa na mimi nitampataje na mtoto?
Wewe una benefitika juu unatakuja hapa kutafuta mtoto wako.
Na mtoto nitampataje?
Mimi na benefit na nini? Mimi hapana. Mimi hiyo hapana.
No. Eh? Nancy. Kwa hivyo kuna vitu mingi mumeficha.
Wamenifichia kunifichia.
Hakuna gani.
Eh?
There's nothing.
Wamenifichia kunifichia, na hiyo mimi sitakubali.
Hakuna.
Sitakubali na utoke uende. Pita hii uende.
Sasa nitaenda wapi?
Pita hii, pita hii uenda. Enda, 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 enda. Mimi hapana.
Nitaenda wapi na bado mtoto sijampata?
Toka uende, enda.
Sure.